Kwaje na kwa vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Elizabeth Michael Lulu, anti wa Ezekiel, Malaika, huyu ni mke wa Ricardo wa Momo, shemeji yake Diamond Platnumz. Sasa kupitia ukurasa huu wa dada wa taifa, yani Mange wa Kimambi, amekuja na kushare issue kuhusiana na warembo hawa. Akasema kwamba madaktari wao wa surgery tunayo mawasiliano nao. Madaktari waliofanyia surgery mastaa kuanzia Lulu, AUNTYEZEKIEL na Malaika, tunayo mawasiliano yao kwenye app kule. Sasa baada ya kuweza kuposti moja ya ujumbe huo kuhusiana na madaktari, watu wamekuja na kuhoji mbona kama Lulu hajafanyiwa surgery? Lakini Mange Kimambi amekuja na kutoa ufafanuzi kuhusiana na Lulu surgery ambayo ameifanya. Mange Kimambi alikuja kushuka kwenye komenti baada ya maswali mengi kuhojiwa. Mmoja ya mdau ambaye alihoji ni huyu hapa, alikuja akasema kwamba Lulu mbona bado yuko vile vile jamani, Lulu mbona bado yuko vile vile, akaweka emoji za kucheka. Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba Lulu kafanya surgery ya kutolewa mafuta mwilini, tumbo, kiunoni, mikononi na mgongoni, yani kafanya liposuction, yani moja, yani hajafanya surgery ya kuongeza matako au mahipsi. Yani Lulu alichokifanya yeye ni kupunguza mafuta mwilini. Amepunguza mafuta kwenye tumbo, kiuno na mikononi. Hajafanya surgery ya kuongeza makalio au maipsi. Maswali yalikuwa ni mengi sana, lakini huyu akaja akasema du, ina mambo hii jamani, dunia hii ina mambo Mange, na kupenda na kupenda wewe dada, na kupenda mno. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba mijitu inaingiza data jamani, nakubali Lulu alivyokuwa mnene, ona sasa hivi kaumbo kake. Anakubali sana, anakubali Lulu alivyokuwa mnene, ona sasa kaumbo kake. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba sisi wengine tunaendelea kunywa dawa za Kimasai, tuendelee kuhalisha aluta kitunya ngazi, katika emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu akaja akasema kwamba hivi mnaoingia kwenye apu hamuoni kama mnadanganywa? Sasa Lulu kafanya surgery ya nini? Mbona sijaona mabadiliko yake? Lakini huyu akasema kwamba hujaona Mange amekwambia nini wewe? Acha ujinga na makasiriko yako. Oh, watu wa kwenye apu sasa hao. Lakini huyu hapa akasema kwamba kafanya kupunguza tumbo la uzazi. Lakini huyu akasema kwamba wala sio kweli, mbona tumbo lipo tu na Lokole majuzi katuonyesha. Lakini huyu akaja akasema kwamba hauoni kapunguza kutoka tumbo la uzazi, sema kapendeza sana. Wewe huoni kama amepunguza tumbo la uzazi? Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akaandika mbona haumtii Hamisa, mtoe Lulu kwenye mdomo wako jamani. Lakini huyu akasema kwamba ila daktari wa mke wa Momo ni kiboko, lile tako aliyokuwa na huyu dada aisee, nami nitampeleka cha usiku wangu, ngoja nijichange change kwanza. Tako ambalo analo shemeji yake Diamond Platnumz. Shemeji wa Diamond Platnumz unaambiwa ni kiboko. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba tunakuza sehemu za siri kwa kutumia nyuki we. Lakini huyu hapa akasema kwamba dada hujawataji wengine eti kwa nini? Lulu kafanya surgery ya nini jamani? Lulu kafanya surgery ya nini jamani? Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema na mimi niko huku kufanya surgery ya komwe, nikirudi Tanzania ui hapana chezea wewe pesa. Lakini huyu akasema kwamba hadi pacha yangu Lulu na yeye kafanya surgery.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilikuwa sijui kama wewe ni mzee wa miaka 40. Kaeka emoji za kucheka. Unatoa wapi muda wa vijana sasa? Wa umri wako wanajiandaa kustaafu na kula mafao, wewe unabwabwaja tu huku. Lakini huyu hapa akasema kwamba tumalize kuzaa chapu chapu tukatoe zetu tumbo la uzazi, hatuna hela bwana. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila dokta wa anti itakuwa anamtaka kusa jamani, anti kiuno kimeshushwa sana, kabakisha mgongo tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo Mange wendo hautuambii ulifanya nini ukapata hiyo bode. Lakini huyu hapa akasema kwamba ungekuwa kwenye app yangu ungekuwa unajua nilichofanya, ila it is not too late. Ingia kwenye app zeni zama skrini za Mange, utajua nilifanya nini jamani, alafu itatusaidia nini sasa? Maoni ni mengi sana, watu wanahoji, na Mange amejitahidi kuwajibu na kuwafafanulia, huyu kafanya hiki na huyu kafanya kile. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.